Kamati ya uchaguzi ya klabu ya soka ya Yanga chini ya mwenyekiti wake Sam Mapande imesema maandalizi ya uchaguzi yanaendelea vizuri kuelekea uchaguzi huo hapo kesho. Mwandishi wetu Swaum Mavura ana taarifa kamili.
Wagombea nafasi mbalimbali za uongozi katika klabu ya Yanga wameendelea kujinadi kuelekea uchaguzi ambapo kampeni zimemalizika. Katibu mkuu wa kamati ya uchaguzi Yanga Bakili Makele amesema kila kitu kinaendelea sawa na uchaguzi utaanza majira saa 5 asubuhi na hakuna figisu figisu yeyote.
Uchaguzi wetu tumepanga ratiba ya mwendo kasi kulingana nini? Kulingana uhalisia wa Yanga sasa hivi inaenda kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo hatuwezi kwenda tukachelewesha muda kwa sababu tu tofauti, yani ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Tumefanya hivi tukijiamini kwamba Yanga wamoja na Yanga tunataka kufanya maamuzi ambayo tupata viongozi na pengine viongozi hao ili waweze kuivusha timu ya Yanga kwenye mashindano ya shirikisho.
Mgombea nafasi ya uwenyekiti Yanga Yusuf Manji amesema anahitaji kuendelea kuisaidia Yanga kwa kipindi kingine tena.
Hutaki kujua Yanga inaendeshwa vipi, nataka kujua kikombe ngapi, tumefunga Simba ngapi, tunacheza na Simba lini. Hayo ndiyo jukumu yenu. Jukumu yetu ni ya kuhakikisha mazingira yafanyike, wachezaji mishahara inapatikana, wanakuja kwenye uwanja kwenye hali nzuri, mwalimu ni bora na kadhalika.
Kwa upande wake mgombea ujumbe katika klabu hiyo Tobias Lingalangala amesema yuko tayari kuleta mabadiliko kwa kusaidiana na Yusuf Manji.
Ingie mimi kwa nguvu zote kabisa kabisa kumsaidia Manji ili Yanga ilipo iruke mara tatu. Nitakuwa msaidizi mwaminifu bila kuathiri kanuni zozote za mwenyekiti wangu kwa sababu ni kiongozi wangu, lakini wanayanga wao wakae mkao wa kula kwa kuwa wananijua.
Jumla ya wagombea 23 wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo mwenyekiti, kaimu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.